Waziri Antony Blinken alikutana na Rais Ashraf Ghani katika ikulu ya Kabul kabla ya kukutana na wanajeshi wa Marekani kwenye ubalozi wa Marekani wenye ulinzi mkali mjini humo. Hapo tena amekuwa na mazungumzo na mkuu wa utawala wa Afghanistan Abdullah Abdullah kwa lengo la kuonyesha uungaji mkono wa Marekani, siku moja tu baada ya Rais Joe Biden kutangaza kwamba anawaondoa wanajeshi wote wa Marekani nchini humo baada ya miaka 20 ya vita hapo Septemba 11. Akilihutubia taifa hapo jana Jumatano, Rais Biden anasema ana mpango wa kuondoa wanajeshi wote 2500 miezi kadhaa baada ya tarehe mosi Mei, tarehe iliyowekwa na utawala wa Trump na kukubaliwa na kundi la Taliban kuondoa wanajeshi wote wa kigeni.
We went to war with clear goals.
Tulikwenda vitani na malengo ya wazi kabisa.
We achieved those objectives. Bin Laden is dead, and Al-Qaeda is degraded in Iraq and Afghanistan.
Tumekamilisha malengo hayo. Bin Laden ameuliwa na Al-Qaida imeshindwa nguvu huko Iraq na Afghanistan, na hivyo wakati umefika wa kumaliza vita visivyomalizika.
And it's time to end the forever war.
Uamuzi wa Biden umesababisha washirika wa NATO kuharakisha pia kuondoa wanajeshi wake 10,000 hata ingawa serikali ya Ghani inakabiliwa na mapigano makali na wanamgambo wa Taliban. Kuondolewa kwa wanajeshi wa kigeni kutoka Afghanistan kumezusha wasiwasi kwamba nchi hiyo huenda sasa ikatumbukia katika vita vikubwa vya wenyewe kwa wenyewe na kukipatia kundi la Al-Qaida nafasi ya kujiimarisha tena. Waafghanistan wanaeleza wasiwasi kutokana na kuondoka kwa wanajeshi wa kigeni. Mwanafunzi Bilal Sultani anasema.
اوضاع نگران کننده است و مردم به این فکر هستند که اگر یا.
Hii ni hali ya wasiwasi na watu wanaamini kwamba ikiwa wanajeshi wa kigeni wataondoka hapa nchini, kutakuwa na vita vya wenyewe kwa wenyewe. Kitu cha kwanza, kunahitajika amani ya kudumu, maana wa Afghanistan wana hamu ya amani.
Kwa upande wake, Washington imeitisha mkutano wa kutafuta makubaliano kati ya serikali ya Afghanistan na Taliban wiki ijayo huko Uturuki, lakini kundi la Taliban limetangaza hii leo kwamba halitohudhuria mkutano huo kutokana na kwamba wanajeshi wa Marekani wanabaki baada ya Mei Mosi. Hapa Washington, baadhi ya Republican na wataalamu wanasema uamuzi huo utaweza kukipatia kundi la Taliban nafasi ya kuchukua tena udhibiti na kuhujumu maslahi ya Afghanistan na Marekani. Senator Mrepublican Lindsey Graham anasema Rais Biden anafanya makosa kuwaondoa wanajeshi wote huko.
President Biden, unfortunately, has chosen the highest risk option available, which is to leave no matter what.
Rais Biden kwa bahati mbaya amechagua njia ya hatari kabisa iliyopo ambayo ni kuondoka bila mpangilio wowote ule. Kwa kweli hakuna matokeo mazuri, lakini hii ndiyo njia mbaya zaidi kuliko zote.
Biden amesema Marekani na washirika wake wataendelea kutoa mafunzo na kuwapatia vifaa wanajeshi karibu 300,000 wa Afghanistan, kusaidia huduma dharura na kuendelea na juhudi za kidiplomasia kupatikana amani ya kudumu nchini humo. Abdu Shakur Abud, Sauti America.